I've never seen our CS very close. I'm very happy to see him today. Mheshimiwa, this is a good forum and I've seen many guests. God bless you so much. Thank you.
Tumpigie makofi director wetu. Mungu akubariki sana. Sometimes I'm very patient to teachers because kama sio mwalimu igire pastor mwe mukigu muno. Anatiguo isipokuwa ni mwalimu sijui tungekuwa tuko namna gani. I'm so patient to teachers because I know the work they do for this community and especially shaping the future. Hata CS alisomeshwa na mwalimu, Koimburi alisomeshwa na mwalimu, Kururia alilolelio na mwalimu. So asanteni sana walimu ambao wako hapa and especially Mheshimiwa CS, mahali ambapo ningekuomba, na sio hapa tu, ni kila maeneo ambayo utaenda, kuhusu mahali ambapo director ametaja kuhusu watoto walemavu. In our church we run a charity ministry. Na wakati tulikuwa tunazunguka na huyu mheshimiwa, tulipata hapa Gatundu North wazazi hawa wameketi hapa, onaona mandorete uguo tari andu athingu. Wale watoto ambao ni walemavu wamewafungia kwa nyumba, na wengine ni miguu tu hapa juu wako sawa. And I thank God, nimezunguka hapa waziri, hata nilikuwa kwenu juzi, shule inaitwa Chorolgate, nilikuwa kwenu juzi for that ministry, na sikuona vile niliona hapa. Kuna mahali nilipelekwa na mheshimiwa na hapa panaitwa Makohoko. Kuna mpaka mtoto ako na autism na amefungwa na kamba, amefungwa nje, yaani mohete ngui na makoha mwana. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mheshimiwa Njoroge amenipea madarasa kadhaa katika karibu kila shule hapa Gatundu North, mahali ambapo tutakuwa tukisaidia watoto ambao wako na autism na wale walemavu, na alisema atatupea mwalimu wa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo utahimiza hawa wazazi wakubali kutoa hawa watoto waje, kwa sababu all children have the equal right to education. Kusema mtoto ni mlemavu miguu sio kusema ni mlemavu akili. Na kwa sababu sisi tuko na wheelchairs, muwalete tuwapee wheelchairs ili wakae shuleni wasome kama wale watoto wengine. Sawa sawa wazazi, mwana guthua haha ti guthua meciria. Are we together? Asanteni sana. Kwa hivyo wakati huu, kwa sababu ya ratiba ambayo imepangwa na vile mambo yako, wale ambao hawajaongea mtatuvumilia kwa sasa, kwa sababu waziri kuna mahali pengine anakimbia. Ningependa wakati huu tuweke mikono yetu pamoja. Inua mikono yako hivi. Ukiona mundu taroya iyo njegeke ndĩrĩ gakwenjwo.
As of 30th of March, we finished registration of candidates. Tukasajili candidates wa Form 4, KCPE, wa KPSEA, KIREA, ile special. And I want to say that we were able to complete that process. Lakini shida ile iko, nataka kusema when mheshimiwa is around. Wengine wetu tunamaliza kusajili, alafu tunakuja kufanya mtihani. Na ndio tuko na shida na performance. So I want to say there, because Mheshimiwa, I'm sure you are going to do something about this. All those candidates, please make sure that you remain in school. I'm also looking at the issue of performance of KCSE 2022, and I'm looking at the children who are able to acquire a grade to go to university. In our day schools, we only have 42, but there are others who qualify to go to TVETs, to colleges like Topaz and others. But Mheshimiwa, I want to say this. Out of last year's candidates, 15 did not show up. 15 did not come to sit for KCSE. And then we have another total of 1,105. Those are the ones I want to mention. Wanasajili, wanakuja 1 day in a week, wanakuja maybe 2 days in a week, And by the time we finish, they are not qualified to sit for the exam kwa sababu hawajasoma. Nataka kusema hata ukiwa hushiki kitu, kuwa kwa shule. I'm happy we are in this forum. Ukue kwa shule because everything that is in the exam is not what you have studied, and you have learned a lot of knowledge and skills, and that one is a challenge, mheshimiwa. Watu wale wanasajili wanakuja tu kufanya mtihani, ama wanakuja siku moja, hizo zingine anaenda kuchuna avocado ama pineapple na majani, so hakuji kwa shule. Tunakuwa na kisa mingi hapa kwa mashule yetu. So seriously, I want to ask parents, hata ukipata bursary saa hii, ujue sasa ni kibarua umepatiwa, you make sure that we have all the children in school. Nataka kumalizia. Okay, thank you. The other bit is that I want to say something about some of the challenges we have here in Gatundu North, our chief guest and Mheshimiwa. One, we have an issue of birth certificates. In a meeting we held for JSS, there are many children who cannot be registered on NEMIS. I'm very sure, Mheshimiwa, you will intervene on this one. What is happening soon is that our children will not be funded by the ministry because they are not on NEMIS, and just because of a birth certificate. I want us to work together. I'm sure Mheshimiwa is going to help us on this one, so that all our children will be on NEMIS. Wazazi wale wako na shida, mnakaa tu. Please, let us work together. The other bit I had mentioned before ni ile mambo ya kutokuwa kwa shule, truancy. Watoto hawakuji. And let me tell you that wazazi wengine wameshawalipia hawa watoto. Nataka kama jamii, community, to make sure watoto wote wako kwa shule. It is unfortunate there are some who come today, tomorrow there is another group, next week there is another group missing. In the long run, by the end of the year, there are so many days that children have not reported to school. This is a meeting for the community. Let us take responsibility and make sure those children wanaradarada huko when they should be in school, let them be in school. Please, I'm asking for everybody's support so that we can work for this community. Lastly, I want to recognize our principals. They are present here. The principals have been working very hard. In fact, we have special programs in schools to see that they are able to see a difference in the lives of these children. Last term was difficult because of... So I want to recognize them. I'm asking you to stand so that our guests can see you. All the principals, wherever you are, please be upstanding. The principals, let us see you.
Tuwapigie makofi.
Thank you very much. They have been a very big support group. We have worked even with the children who have not been able to pay fees. We have been able to push them up to the end, and we are able to have them do the examinations. So this is a good forum, Mheshimiwa, when we are supporting these children so that they remain in school. I'm happy this forum has happened because I'm very sure next term will be a beautiful term when I'm expecting all the children in school. My business is to see every child is in school. So if you are my supporter in this one, I'll be very glad. I'm grateful, Mheshimiwa.